Asante. Kwa majina naitwa Okero Begumisa Constantini, ni mwenyekiti wa bodaboda wilaya Arusha mjini. Sisi kama viongozi wa bodaboda wilaya ya Arusha mjini tumeona kitu cha kwanza, tunapokuwa viongozi lazima tuwe viongozi ambao tunawatafutia fursa waendesha bodaboda ndani ya wilaya, lakini tunaamini kwamba bodaboda walio wengi wana ndoto za kumiliki viwanja, wana ndoto za kumiliki magari, kila aina ya kitu ambacho wanakitaka. Sasa sisi viongozi tumekuja na mkakati kwamba sasa bodaboda tusiishie tu kuendesha hizi pikipiki tu, lakini tunapomzungumzia bodaboda ili aweze kuendesha chombo chake salama lazima awe ana kwake. Kuna sisi viongozi tukaja na mkakati kwamba lazima tuone namna gani ya kuweza kuwashirikisha wanachama wetu kuhakikisha kwamba wanamiliki hivi viwanja. Lakini pia ukiachana na hawa wanachama kumiliki viwanja, tukaona kwamba bodaboda hawezi kupata keshi ya moja kwa moja, kwamba hawezi kulipa kiwanja in cash. Tukaona sasa tuweze kuingia ubia na Bihala Estate Limited ambao wanahusika na kuuza hivi viwanja, lakini pia ikabidi pia tuingie mkataba na Amana Benki ambao ni wadau wetu wakubwa katika uwezeshaji. Kwa namna hiyo sasa tunapokuja kuanza huu mradi kwa ajili ya hawa bodaboda kumiliki viwanja, tayari Amana wao ndo watatusaidia kuweza kumlipa huyu Bihala Estate, ili sasa sisi tutakuwa tunalipa kidogo kidogo. Kama labda mwanachama anataka kiwanja ni 20 kwa 20 au anataka 20 kwa 25, kiwango kitakuwepo cha fedha, na hiyo fedha atailipa mwanachama ndani ya miaka mitatu. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa sisi kama bodaboda hiyo inakuwa ni fursa, kwa sababu sisi hatuwezi pata fedha ya moja kwa moja, na kama mnavyojua bodaboda ni lazima aendeshe pikipiki yake apate hicho kidogo, apate 5,000, apate 10,000. Kwa hiyo tumekuja kupiga mahesabu tukaona kwamba kutokana na mradi huo au kutokana na fursa hiyo, bodaboda walio wengi hawezi wakashindwa kupata kiasi hicho cha shilingi 5,000. Tukaona sasa lazima tuwashirikishe wanachama wetu ili sasa tuwe ni uongozi ambao unaweza ukawa unamtafutia fursa mwendesha bodaboda, lakini pia na kuweza kumiliki nyumba. Lakini bado tena Amana wakasema hawezi wakaishia hapo. Bodaboda watakapokuwa wamechukua viwanja hivyo na wakaweza kurejesha kwa uaminifu mkubwa, wamesema kwamba lazima pia bodaboda hamiliki nyumba nzuri, nyumba ya kifahari. Kwa hiyo ina maana tayari baadaye mkataba huo tunakuja Amana kuwashawishi na kuweza kuwajengea wanachama wetu. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanachama wetu watakuja kunufaika na mradi huu.